Hii lighting leo inatucheza manze. So good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching this video from. Welcome and make sure you subscribe, like, comment and share to my returning subscribers and then sana to my new subscribers. Karibuni sana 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 sana. Road to 1K subscribers guys, and thank you so much for the support. Yeah, wachani sasa tuingie kwa video haraka haraka. Naona lighting vile iko guys, you just watch. Usishughulike na lighting nini nini. That is part of hii safari ya content creation. Kuna time light haitakuwa cause you know most of us tunatumia natural light. Anyways, that one aside. Tuingie kwa video. So mnajua Harambee Stars vile walifanya, walikuja na mabada au watu walikuwa sijui, yani tuseme tu ni God ama tuseme nini. And Harambee Stars before wakuje wakuwe wame nini, ameanza kucheza, walikuwa wanacheza na Morocco. Kuna watu wali make promises and kuna Bahati, kuna Prezo na guys, nitaenda kuambia, na pia kuna Alicia Kanini pale, nitawaambia kama hizi promises zote walitimiza. So tuanze na Prezo. Prezo alikuwa amesema that Harambee ikipiga Morocco atapeana 1 million, and Bahati pale na bibi yake wakasema that pia Harambee ikipiga Morocco watawapea nini 1 million, na watafikisha, wata make sure wamekuja wamewapea kwa mikono, wao wataki sijui kupitia wapi ama wapi, watadeliver na mikono. So kwa interview moja pale niliona one of the players, mmoja wa Harambee Stars players akisema that yeah, Prezo alitimiza ahadi, na mnajua tena ahadi ni deni, so ya Prezo hiyo ni tick. Tukuje kwa kina Bahati. Bahati walikuwa wamesema wakipiga Morocco watapeana nini 1 million, na wenyewe watakuja pale, watajifikisha pale wa make sure wamepea kila mmoja wao, kila mmoja. Na kukasongwa guys, kukasongwa na Harambee Stars ikapiga. Yaani nakwambia Harambee siku hizi sijui ama ni ile inaitangwa God's time is the best ama ni nini, cause we So after my win, kina Bahati na Diana wali shoot another video na bado wakionyeshana wakisema that watawapea 1 million kwa na cash kwa mkono zao. So wakarudi tena wakashoot another video wakisema that pesa wako nayo, but Bahati was on a call na mtu akimwambia sasa, sijui yeye alikuwa anapigia nani, akimwambia sasa niko na pesa sasa ni uniambie vile nitafika pale, kwa siwezi tu kuja pale kama hujanialika. Unaona sasa ameanza kutwist maneno. One of the players akasema that bado hawajapokea ile 1 million cause walikuja kwa you know tu media, unajua tu watu wa mabloga, watu wa media guys, mnarada watu wa media wanakuanga pia rada pia wao kitu kama hii wanaandikanga mahali, so hiyo time ikifika utaona tena wamerudi tena kuconfirm whether hiyo kitu ilikuwa delivered ama promise ilikuwa delivered. So wakarudi tena na maplayers wakaitwa kwa interview wakasema that ya Bahati bado hawakupata, cause sijasikia mtu akisema au tulipata ama nini bado. So Diana na Bahati mfanye iwezekanavyo, make sure mmepea our players Harambee Stars, Harambee Star team ahadi yao. Mkumbuke that ahadi ni deni, na ninyi mlifungua tu mdomo yenu, mkafungua kamera, mkasimama, mkajishoot mkiwa tu pale nyumbani kwenu, na mkapromise, kila Mkenya alikuwa na watch na mkapost. So hata mkidelete bado ziko kwa akili zetu, tunajua that mlisha make a promise, so make sure mmedeliver. Sasa wacha tuende kwa the last person. Sasa huyu ndo kusema, sasa ndo ule mtu, the Minister of Irrigation mwenyewe, Madam Alicia Kanini alikuwa amesema that hii game ilikuwa on Sunday. Alikuwa amesema that Kenya ikipiga Zambia, kila mmoja Kila mchezaji wa Harambee Star mwenye alikuwa kwa ile game atapata kitu, atapata zawadi, na zawadi yake ilikuwa two sticks. Two sticks. I hope mmerada pia nyinyi msikue, I hope nyinyi si maduanzi. I hope mmeelewa hapo namaanisha nini. Kila mtu atapokea mbili zake, mbili safi. Mm? So yeye hajarudi, yeye bado hajarudi kusema anything ama kusema ye alipeana bado hiyo, cause pia nimeona kwa interviews bado the players wakicomplain wakisema that kuna huyu msichana sijui anaita nani alitupromise that atatupea mbili zetu, sasa twangoja. So Kanini, tafadhali, tafadhali wacha kuumiza watu wetu. Ile promise ulipromise, you just deliver, you just fulfill your promise jamani. Watu wetu wanataka waridhike cause ahadi ni deni. Huwezi promise mtu kitu and then baadaye unamgeuka. Ah, hiyo nayo tumekataa. So Kanini, Bahati na Diana, make sure watu wetu wameridhika. So Bahati and Diana, tafadhali mfulfill your promise. Isikuwe tena ni ile time ingine Bahati sijui alikuwa amepromise. Sijui nani wakishinda nani nini, kina nani wakishinda nani, sijui ni Chelsea, sijui nini, ati atanyoa dread, akatudanganya. Sasa isikuwe tena amedanganya Harambee Stars, cause tutamkujia hapo. But unajua sasa hii ukikosa kufulfill hakuna promise utai make na kila mtu achukulia serious. Kuwa tu serious for this for once. No deliver. Prezo alideliver. Ah, ati alideliver. Prezo alifulfill promise yake. We tu ukiwa na pia Alicia Kanini. We na wewe uta promise watu vitu na ukose kufulfill. Hebu kuja upeane kitu uli promise Kanini. Na hii habari imfikie kwenye yako. Hata kama nashutia kwa giza, lazima afikishiwe ripoti bana. Si ni ali promise. Hebu nyinyi mniambie kwa comment section. Hebu mniambie, drop your opinions hapo chini. Kama Prezo alideliver au wengine mbona wasi fulfill promises zao? Na sijui mbona nimeshinda kusema deliver kwa hii video kutoka huko. Ah. Maybe ni kuchanganyikiwa asubuhi na kuanga na kuchanganyikiwa mingi. So guys, that is it. Let's know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video, guys. Nawapenda sana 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 sana. Road to 1K subscribers. Bye guys. Bye bye.